Demografia ya maradhi ya akili duniani imekaaje? Nikizungumzia demografia, nazungumzia utokeaji wa hilo tatizo. Utokeaji wa hilo tatizo kwa umri, utokeaji wa hilo tatizo kwa jinsia, utokeaji wa hilo tatizo labda katika mazingira fulani fulani. Je, ni watu ambao ni wazungu sana au ni weusi sana, weupe sana, ni watu gani? Unaweza ukafikiria pia hata basi demografia labda kabila gani sana labda. Lakini kwa dunia nzima katika umri, vijana bale na vijana wa makamo 18, 25 ambao tushavuka kufundishana haya mambo. Changamoto inawahusu sana. Kwa sababu haya magonjwa yanaanza sana kuwa makubwa mara baada ya kubalehe na kuvunja ungo. Kwa nini? Ndicho kipindi ambacho mtu anaanza kuishi maisha kama mtu mzima. Mtu mzima anayejitegemea mwenyewe. Lakini mtu mzima huyu hakutengenezwa kujitegemea. Kwa hana uwezo mzuri wa kukabiliana na mikiki mikiki. Akikaa anawaza mambo mengi hata 5,000, ingawa hajui namna ya kufanya. Lazima augue, lazima augue. Lazima augue. Na hakuwa na urafiki na baba yake, hakuwa na urafiki na mama yake, ana kumwambia. Kwa hiyo unakuta ile peer pressure ndio inayomdanganya. Marafiki ndio anamwambia tutoroke nyumbani kwenu, tutoroke huku, tukavute bangi kidogo, tunywe pombe kidogo, hebu tukajiuze kidogo, tutapata wanaume, tutapata simu kali sana na gari tutaendesha. Sasa hana taarifa, kupewaga hizi taarifa huku nyumbani. Ndio maana nikawa nasema toka jana, kwenye level ya familia umexpose mtoto hata 80% kuhusu maisha. Ukweli kuhusu maisha tunaupata kupitia kipindi chote tunafundishana haya madarasa. Tutaambiana mifano mingi sana ya Biblia na tutaambiana mifano mingi sana ya maisha ya kila siku kupitia haya madarasa. Kwa mpaka anabalee na kuvunja ungo, hii tabu haimsumbui sana.